Wa Kagera, nimesomea mkoa wa Kagera, nimekulia mkoa wa Kagera, sitaolewa mkoa wa Kagera tena. Mimi sitaki. Nikamwambia nataka nivuke mikoa. Bwana akanivusha mikoa, nikajipatia Msukuma, nikaenda kwa Wasukuma, ninakula ubwabwa. Haleluya! Mwambie Mungu, kama mimi niliolewa na mwanaume aeleweki, sasa ninataka wanaume wenye maana kuja kwa nao. Na mimi nipande ndege niende kusalimia wanangu. Na Wakulima waje na ndege waje kunisalimia. Watukuu wanaongea Kiingereza, nasema mwanangu anaongea nini huyu? Sasa kalia Mwakenya, Mwakenya. Ni pole, ni pole. Amuna! Mungu ni wa makabila yote. Mimi ninavyokaribishwa sivyo wao wanavyokaribishwa. Maana walimuona jana na leo wamemuona. Mimi miaka yangu miwili mitatu, hata kama ni mwaka mmoja, ninawakuta barabarani wamenisubiria mpaka mzee wangu na amesubiri binti yangu afike. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Jessica Spendi. Angalia CGM4 Online TV. CGM4 Online TV, sisi ni Injili, Injili ni sisi. Usiache ku like, share, subscribe na comment. Sisi ni Injili, Injili ni sisi.
Kufunga na kuomba, weka mabano. Kufunga na kuomba iwekee mabano. Sadaka zimeamuriwa ndani ya Biblia zitolewe, lakini sisi hatutoi hizo sadaka. Sasa unategemea kuna kufunguliwa hapo? Unaweza ukaenda kwa daktari hauna pesa. Unaweza kwenda hospitalini hauna hela, mzee wangu, utatibiwa. Ukifika pale wanakwambia nenda mapokezi. Ukifika mapokezi wanakwambia toa hela ya namba. Ukitoka hapo sijui nenda umuone daktari, na unakokanyaga ni pesa, ni pesa, ni pesa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tunataka madhabahu ya Mungu ilete majibu kwetu, lakini sisi hatuna tunachokipeleka ndani ya madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hezekia wakati yuko katika hali ya kufa, kilichomponya Hezekia, alisimama kumkumbusha Mungu. Alisimama kumkumbusha Mungu. Unabanwa mpendwa, unasimama na nini cha kumkumbusha Mungu? Maana hata usafi kanisani huji, hata wakikusoma wakakupanga huji, sababu zako haziishi. Utamkumbusha nini? Bwana Yesu asifiwe. Utamwambia Mungu, kumbuka nilienda sehemu nikahubiri, kumbuka na mimi nilienda kanisani nikafanya usafi, kumbuka. Kuna mtu mwingine ni kutoka na kuingia, hana habari ya nyumba ya Mungu, hana habari ya kujenga ufalme wa Mungu. Yeye ili mradi ameingia kanisani, amesali, ameondoka. Hizo baraka zinatoka kwa nani jamani? Isaka wakati anataka kufa, anaona siku zake zimetimia, alimwambia mtoto aliyekuwa anampenda, niletee mawindo nile, ili nifanyeje? Ili nifanyeje? Sasa mwambie mjirani wako, kuna cha bure hapa? Baraka ni gharama. Akamwambia akalete mawindo ili nile nikubariki. Jana tumeona Mungu anamwambia Ibrahimu, kanifanyie 1 2 3, niuone kama hivi ninavyokuambia havitatokea. Haleluya. Sasa sisi tunapenda kuja mbele za Mungu tu tuachilie machozi. Anakwambia lia, ukichoka uondoke. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunashindwaje kumtolea Bwana? Tukatoka kwenye hivyo vifungo, tukatoka kwenye hiyo laana. Elewa kumbe sadaka ni muhimu. Kama hawa watu wa upande wa pili nao wanatakiwa sadaka ili wainuliwe, na kwa Mungu sadaka ni lazima. Hata usiposema amina, lakini ni lazima. Usi cha baba Tera hakina mafanikio yoyote. Nami nimepita katika maisha magumu mpaka nimefika hatua hii. Nitatengeneza kizazi changu kiwe kizazi cha tofauti katika vizazi vilivyotangulia. Nilikopita wasipite wanangu, wakute kila Kifalme. Ukitaka watoto wako waishi maisha mazuri, ni wewe mama unapambanaje ili waweke maisha? Sasa kama hatumtafuti Mungu ili Mungu, maana yeye ndiye mwenye baraka, watoto wetu watakuta nini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapotafuta, tunamtafuta Mungu, tunaweka nguvu zetu wenyewe, tunapambana sisi wenyewe, tunamtafuta Mungu. Sasa Mungu tunamweka pembeni, sisi tunatafuta maisha. Unatafutaje maisha na wakati aliye na funguo umemwacha? Ukifika mlangoni utapitaje? Halo. Haleluya. Kila chema, kila kizuri kinatoka katika ulimwengu wa roho. Na kuja kutolewa ulimwengu wa roho ni maombi, ni jitihada, ni wewe namna ya kupambana. Haleluya. Katika kitabu cha Mathayo 17:21. Mathayo 17:21.
Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Lakini namna hii kwa kula ugali, kwa kuvaa ukapendeza, kila mtu akakuona kanisani, huyu basi ndo kuondoe mikosi, ndo kuondoe roho ya kukataliwa. Lakini namna hii haitoki, ni kwa kufunga na kuomba. Wakati Ibrahimu anatoa sadaka, si kwamba alikuwa aombi, alikuwa anatoa sadaka na anaomba, na sadaka inasimama kuwa ukumbusho mbele za nani? Za Mungu. Lakini namna hii unataka kubadilisha maisha, unafikiri ni hivi hivi, ni kwa kuongea. Unataka ndoto zako zitimie, unafikiri ni hivi hivi, kwa kusimulia watu, mimi nimeota ninakuwa rubani, mimi nimeota ninaoa mzungu, mimi nimeota ninaolewa Ulaya. Mwenzangu, utaishia ndoto. Haleluya, utaishia ndoto. Wakasema tumumalize Yusufu tuone ndoto zake zitakuwa. Kabla wewe hujaota, wao walikuwa wameshaona. Sasa wanakumaliza kimya kimya kwa sababu huna maombi. Wewe unafikiri watoto wetu wote walipangiwa kuolewa hapa? Unakuta mtu mwingine anaozesha jirani tu hapa. Jirani wanaoa jirani, akivuka sana Kabanga, akivuka sana anaelekea Kilelema kule. Kwa mkoa wa Kagera, nimesomea mkoa wa Kagera, nimekulia mkoa wa Kagera, sitaolewa mkoa wa Kagera tena. Mimi sitaki. Nikamwambia nataka nivuke mikoa, Bwana akanivusha mikoa, nikajipatia Msukuma, nikaenda kwa Wasukuma, ninakula ubwabwa. Haleluya! Wewe umezaliwa Kigoma, una hizo ni roho nazo, kwa sababu hauombi. Biblia inasema tukiwa na imani hata nini tutaiambia milima ifanyeje? Sasa mimi kama nina imani yangu, ninaomba maombi, nilete mme. Na hiyo ndio shida iko kwa mabinti zetu. Wanaomba wanaangalia humu. Nipe mme, nipe mme. Huko anamwangalia huyu anaye mwanangu anayenichukua hapa. Nipe mme. Anamwambia siaka, siaka Mungu. Nipe mme. Yamkini unaenda Marekani. Wewe ndio utaifanya nyumba ya Bwana ifike Marekani. Wewe ndio utafanya msaada utoke Marekani uje kujenga nyumba ya Bwana. Simama uombe. Omba mama, ombea watoto wako. Mwambie Mungu, kama mimi niliolewa na mwanaume aeleweki, sasa ninataka wanaume wenye maana kuja kwa nao. Na mimi nipande ndege niende kusalimia wanangu. Na wakulima waje na ndege waje kunisalimia. Wachukuu wanaongea Kiingereza, anasema mwanangu anaongea nini huyu? Sasa kalia mwakeye mwakeye, ni mpore ni mpore. Amuna! Mungu ni wa makabila yote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yote yanawezekana kwake yeye atutiaye. Ukosefu wa imani. Nilimwambia Mungu siwezi kuolewa tena. Yaani Muhaya namuona kama kaka yangu yoyote yule. Nataka nivuke mikoa. Na nikavuka mikoa. Lakini dada zangu ambao wakupigana si wako hapa. Dakika 0 wameshafika nyumbani.
Mimi ninavyokaribishwa sivyo wao wanavyokaribishwa. Maana walimuona jana na leo wamemuona. Mimi miaka yangu miwili mitatu, hata kama ni mwaka mmoja, ninawakuta barabarani wamenisubiria mpaka mzee wangu na amesubiri binti yangu afike. Haleluya! Hapa unasumbua sumbua wazazi. Yaani chumvi inaisha ndani, unakimbia kwenda kuomba chumvi. Omba. Haleluya. Omba. Kuna mambo Biblia inasema amjui ninachowawazia. Ninawawazia mema wala sio. Uliomba kwa jina la Bwana atafanyaje? Sasa kwa nini tunaomba machache? Kazi tatizo ya mrokole, aombe kiatu, aombe nguo. Una akili timamu? Twishe Mungu mzigo. Omba bilioni ya pesa, alafu weka sababu ya kuomba bilioni. Mungu ukileta hiyo nitafanya nini? Na kisha iona sababu yako ya kuomba hizo pesa ataruhusu. Haleluya. Tunakaribia kuomba, yani ila wanawake. Omba. Mimi nikikwambia mzigo niliyomtwisha Mungu, huwezi amini. Na hata ufanye. Mtwishe Mungu, taka makampuni makubwa. Taka vitu vilio juu. Mungu wetu ni Mungu wa juu, si Mungu wa. Sasa mbona unaomba manguo tu? Na akili. Siku moja Mungu akatuambia tutafute zile daftari za 100 100. Tuandike mahitaji. Alafu tuyapeleke mbele za Mungu. Wewe kama unalijaza lile daftari, jaza mwenyewe, tule kwa watoto tu. Kama unaandika mawili ni wewe, andika. Tumeandika, lakini Roho Mungu, na tulipoandika kuna aliyegundua, aliyemsoma mwenzake ameandika nini? Wakati tunayainua kuyaombea, Mungu alivyo mwaminifu. Hapo hapo akashuka akatuambia, akasema hivi, nie mna akili? Yaani unaomba simu ya touch. Binti alikuwema ameomba simu ya touch, aliambulia kicheko hata baada ya kulia. Akasema mimi ni, na hakuna aliyefunua, lakini Roho Mungu anaona. Tunashindwa kuomba. Namna hii haitaondoka kwa kufunga na kuomba. Hata kama wamekupima ugonjwa, usitukuze ugonjwa. Ingia ndani ya vita, pambana na hiyo roho, ikuachie mara moja. Pigana na hiyo roho, utakuwa mzima. Hata kama wanakwambia kwenu ni masikini na wewe unapiga picha unaona umasikini. Hata kama wanakwambia kwenu hawaolewagi na wewe unapiga picha unaona hakuna kuolewa, waambie kwa jina la Yesu, mimi lazima niolewe tena kwa heshima, lazima nifunge ndoa. Mimi ni uzao wa Ibrahimu, lazima niolewe. Haleluya! Wanawadanganya kwa maneno, wanawapa mashaka ya maneno. Mimi yaliyobadilika kwangu kwetu hayakuwepo, lakini kwa imani nilisimama. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asikutishe, mtu asikwambie lakini huyu mume wako huyu, si utoke, umefunga naye ndoa, si uachane naye. Mwambie wewe achana na mume wako, mimi na mume wangu namjua Bwana wa mabwana atambadilisha. Aliyebadilisha Sauli atambadilisha. Mume wangu atabadilika, mke wangu atabadilika, atakuwa chombo chema. Haleluya! Usidanganywe. Unadanganywa. Una imani. Katika kitabu cha Mathayo 12:29. 12:29. Tuko kwenye kipengele cha kufunga na kuomba.
Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu?
Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri.
Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake
Mwenye nguvu na kuteka vyombo vyake
asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu?
Asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu. Unatakaje kumiliki ukiwa Kigoma na wakati wapo miungu na wakuu wa anga hujawafunga? Utatoboaje wewe? Utaolewaje na wakati mizimu ya kwenu hujaifunga? Utaishije na ndoa? Utamilikije eneo na hujafunga mtawala aliyetangulia kutawala pale? Kuna roho zimetangulia, kuna wafanyabiashara wanatoa kafara, na wewe unaenda kufungua biashara yako.
Uko shuleni, hicho chuo kimetambikiwa na wewe unaingia kusoma. Kama utaenda kuogelea bichi wakakuleta kwenye jeneza. Haleluya. Kwanza uharibu zile falme, uharibu zile roho. Jamani, kitabu cha Kumbukumbu la Torati 12. Tusome hapa. Kumbukumbu la Torati 12. Soma hapa. Soma Kumbukumbu la Torati 12:1. Soma.
Kumbukumbu la Torati 12
Anzia 1.
mstari wa kwanza. Hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza
Hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza
kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana
kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana. Bwana amekupa nchi gani? Bwana ametupa nchi gani? Watu wa Kigoma, tumepewa nchi gani? Tumepewa Kigoma. Si ndio unaishi? Si ndio ulimkuta babu na mama na wewe ukaishi Kigoma? Lakini pia kwa ujumla Tanzania. Lakini anasema hizo ndizo hukumu ulizopewa kuzifanya kabla ya kumiliki. Uanze kufanya nini? Tuendelee. Tuendelee msomaji wangu.
Mungu wa baba zako uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi.
Uimiliki siku zote utakazoishi juu ya nchi, kumiliki lile eneo, unatakiwa ufanye nini?
Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao.
Kitu cha kwanza, vunja miungu. Mahali walikokuwa wanatumikia miungu, kabla hujamiliki kwanza vunja. Kabla unataka ndoa ya heshima, vunja miungu kwanza. Unataka ufanikiwe, vunja miungu kwanza walikokuwa wanatumikia mababu zako.
Mataifa mtakayomiliki juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi.
Kuna miti fulani huwa walikuwa wanaenda wanaabudu wazee, na nyumbani ipo mikubwa, huwezi ukaikumbatia. Ukiuliza historia yake wanakwambia walikuwa wanakuja kutambikia hapa. Anasema yenye majani mabichi ifanyeje?
Nanyi zivunjeni madhabahu zao.
Vunja madhabahu zao. Tulijifunza madhabahu, hatukujifunza? Sasa kama hujabomoa hiyo madhabahu katika ulimwengu wa roho, unategemea kufanikiwa? Gideoni alikuwa ni shujaa, lakini ushujaa wake ulimezwa na madhabahu ya baba yake. Gideoni akakimbia kujificha maadui zake. Malaika akamtokea kule akamwambia, shujaa Gideoni. Akamwambia, usiniambie, ningelikuwa shujaa ningejificha. Iko wapi miujiza tuliyosimuliwa na baba zetu ya kwamba ulitenda? Unaweza ukawa ni mtu wa kuleta mabadiliko, lakini zile roho za mizimu zimekufunga. Unaweza ukawa ni nabii, lakini zile roho zimefunga unabii. Na mkumbuka mtumishi wa Mungu Isaya, ile sura ya 6 anasema hivi, kabla baada ya kufa mfalme Uzia nalimuona Bwana. Ni lazima Uzia afe ndani ya maisha yako ndipo muone Mungu. Lazima Uzia afe, lazima Uzia afe, lazima Uzia afe, lazima Uzia afe. Alikuwa nabii Isaya, alikuwa nabii, lakini miungu ya Uzia ikafunga unabii. Anasema baada ya mfalme Uzia kufa nalimuona Bwana. Kwa nini ya kumuona Uzia akiwa hai? Baada ya mizimu ya Uzia kufa alimuona Bwana. Ukisoma 61 ndipo utamkuta anajinadi kwa nguvu ya Mungu, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta niwahubiri habari. Sikia nikwambie, kama mizimu ya kwenu bado imekushikilia, utauona utukufu wa Mungu kamwe ndani ya maisha yako. Hamna. Kama kuna roho zimekukamata, utaona utukufu wa Mungu. Kama mizimu ya kwenu na madhabahu ya kwenu hujaishughulikia katika ulimwengu wa roho, hujaivunja kupitia damu ya Yesu, mamlaka tunayo tumepewa, utakaa hivi hivi na kuolewa hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unachengeshwa mme, baada ya mme sahihi anakuja mme bandia, unaishi naye, unakuta ndoa ndo hivyo. Baada ya mke sahihi anakuja mke bandia, unaishi naye. Kwa hiyo ndoa inakuwa ni ya patashika, hamna amani. Amani siku moja, vita mwezi. Amani siku mbili, vita miezi mitatu. Hamna raha na ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Endelea kumaliza, tumalizie hapa.
Zibomoeni nguzo zao
Bomoeni nguzo za, unapewa amri. Na Biblia imesema ni amri, sio ombi.
na maashera yao yateketezeni
Mashara, mavazi yao wanayovaaga kuabudu miungu yao.
kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni,
Kwa moto. Na sanamu, na umeabudu sanamu, na wewe ni shahidi za baba yenu. Umeenda na wewe umeziabudu, umezisujudia. Hujajivunja katika ulimwengu wa roho. Maombi yako yako kule.
na jina lao lifuteni mbali na mahali hapo.
Futilia mbali majina yao. Sikia nikwambie. Kuna watu sasa wewe umezaliwa umekuta baba anaitwa Masumbuko, mama anaitwa Chausiku. Sasa Masumbuko na Chausiku, jumulisha mtoto anayetoka ni nani? Kuna watu wamefungwa na majina. Kuna watu wamefungwa na majina. Ni sawa kwa sababu yale majina yameshaandikwa kwetu, lakini ulimwengu wa roho tuyafute, yasiwe na kazi ndani yetu. Yawepo, watutambue ni wa ukoo fulani, ni wa majina ya Chausiku, lakini sisi katika ulimwengu wa roho tuko katika ukoo wa nuru ya Yesu Kristo. Kuna watu wamekamatwa na majina, tabu, shida. Sasa umuoe shida na wewe amekukuta tabu, jumulisha tabu na shangaria. Wakati Mungu alipokuwa anajiteulia watumishi, alikuwa anawapa majina wenyewe. Anamwambia Mariamu, utachukua mimba na utazaa mtoto wa kiume na jina lake utamuita Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Unapewa jina. Wewe muulize Mungu, mtoto anaenda kumzaa apokee jina gani? Wewe unatafuta jina baba, unambandika, linakuwa ni laana kwa mtoto. Na wengine wanasema analisi jina la bibi. Yeye bibi yake anayempa jina alikuwa mchawi wa kupindukia mpaka mchana kweupe. Haleluya. Anasema na majina yao yafutilie mbali. Muulize Mungu, Mungu umenipa mtoto huyu, lakini kabla ya miezi 9 kukamilika, naomba jina la mwanangu. Si unaona wakina Ibrahimu walikuwa wanabadilishwa majina? Si unaona wakina Sara walikuwa, kwa sababu ni majina yaliyoshikamana na miungu. Hayawezi kuwapa baraka, hayana utukufu mbele za Mungu. Na ndio maana Mungu alikuwa anawabadilisha majina. Akamwambia Yakobo, tangia leo utaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Haleluya, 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 haleluya. Tamani Mungu akubadilishie jina. Mungu akubadilishie jina. Haya majina tuliyopewa mengine yana vifungo. Kwake Yesu yote yanawezekana. Hakuna anayemtafuta Mungu asipate jawabu ya maswali yake. Hakuna anayemtafuta Mungu asione majibu. Hakuna anayemtafuta Mungu asipone. Ezekieli alirudishiwa miaka, akaongezewa miaka 15 ya kuishi. Sikia nikwambie, utakapomtafuta Mungu utaongezewa miaka ya kuishi. Miungu itakuachia, maagano yataondoka, mikataba itafutika, watoto wako watakuheshimu. Una shida unalia, watoto hawanisikilizi. Wewe mwenyewe umsikilizi Mungu, kwa nini watoto wakusikilize? Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe humtii Mungu, watoto watakutiije? Lakini tukiwa watu wa kumtii Mungu, tukakaa magotini, ndoa zetu zitakuwa salama, waume zetu watatuita majina mazuri, waume zetu watatupenda, watatujali. Simama mpige makofi, ninawapa kazi ngumu hiyo. Ukitoka dakika 2 anauliza mama uko wapi? Sio ile unaondoka asubuhi mpaka saa 12 hata hujaona na kama message kama mume wako anauliza. Mvua imenyesha, imesomba watu, unasikia taarifa biashara za watu zimeenda. Hata sasa ngoja niulize huyu mama amepona au vipi, hana habari. Ukiona simu, wewe uko wapi? Unakuja saa ngapi? Yaani hamna sauti ya upole, ni kufoka.
Ni simba, japokuwa sio simba wa Yuda, lakini ni simba. Haleluya. Haleluya. Tunataka tuingie. Sikia nikwambie, mtu anayekaa ndani ya maombi ana kifuniko cha utukufu. Ana utisho wa kimungu. Mwanaume akikuona anasema nilioa malaika, nilioa malkia, nilioa mke gani? Unazeeka lakini kwake hauzeeki. Wanakuja wazuri wanapita, lakini wewe upo. Haleluya! Hiyo ndo ndoa. Unafurahia ndoa, sio kukaa unalia. Akisafiri mmoja wapo aliyebaki anasema ni bora nimepumua. Yaani Mungu nisaidie akae huko hata mwezi mzima. Akimwambia ninarudi, tunaenda wapi? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Ufunuo 3:12 na mwingine atafute Mithali 8:17-18. Hapa tunakimbia sasa. Tunakula mbio.
Ufunuo 3:10
3:2 na mwingine Mithali 8:17 hadi 18.
inasema, uwe mwenye kukesha ukaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa.
Kuwa mwenye kukesha ukaimarishe mambo yaliyosalia. Kumbe kuna mambo Mungu aliyaacha, Yesu aliyaacha ili mwanadamu ayakamilishe kwenye maisha yake. Na ndiyo maana akawaambia wanafunzi, msitoke Yerusalemu, mngoje yule Roho Mtakatifu akishashuka kwenu mtapata nguvu. Kuna mambo Mungu Yesu aliyaacha, si kwamba alishindwa kuyafanya, ila alikuachia na wewe mwanadamu uwe na kazi ya kufanya, ni kufunga na kuomba na kutafuta uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mithali
Nane ngapi?
8:17 hadi 18.
Inasema,
Na mwingine atutafutie Nyakati 4:9. Nyakati wa kwanza 4:9.
nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam tajiri udumuo na haki pia.
Na wapenda wale wararao na wale wasinziao na kula sana wataniona. Si ndivyo Biblia inasema? Inasemaje? Sasa muongezee mwenza kumuuliza, napenda kiasi gani? Tumuulize jirani yako hapo hapo, napenda Mungu kiasi gani? Amejibu nampenda sana. Haya, mwambie toka Januari mpaka mwezi wa 4, leo tarehe 20, umeenda mbele za Mungu kwa kufunga mara ngapi? Hata Pasaka hii kuna mwingine hajafunga hata moja. Na wapenda wale wanipendao. Anaposema wale wanipendao ni wale wanaoshika sheria au maagizo ya nani? Na Mungu, hakuna kitu kinachomuumiza kama Mungu kuona mtakatifu anateseka duniani, anahangaika, anatukanwa, anadhihakiwa, anacheka, watu wanamdhihaki, wanamcheka. Huwa moyo wa Mungu unaumia sana. Na Mungu akiangalia magara yake yamejaa pesa, akiangalia mtoto wake anatukanwa, na mtoto wake akili ya zimo, hajitambui kuwa yeye ni mtoto wa mfalme, anatakiwa aishi kifalme, hajui mahali pa kupeleka kesi zake, anaendelea kustahimili matusi ya wanadamu. Nalitukanisha jina la Bwana. Haleluya. Mungu anatukuzwa juu yetu pale wanapoona mabadiliko. Wanasema hakika Mungu yupo. Hakika yupo Mungu anayefanya. Yupo Mungu anayetenda. Yupo Mungu anayejibu. Haleluya. Wakati wa kwanza 4:9-10.
Sema, naye Yabesi
Naye Yabesi
alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze,
alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze.
na mamaye akamwita jina lake Yabesi,
Kosa la jinai mama Yabesi. Yani tuendelee. Yani
Akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni.
kwa sababu nalimzaa. Kuna watu wana majina kwa sababu walizaliwa katika tukio fulani. Akaitwa Yabesi kwa sababu nalimzaa katika huzuni. Endelea kusoma hapo mpaka 10 tuone Yabesi alikuwaje na jina lake.
Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Amen. Anaomba abadilishiwe jina, maana huzuni umekuwa kwake. Sasa wewe unaitwa huzuni, wewe unaitwa sijui, utajuaga lini? Huzuni huwa huzuni patatokea kufurahi. Ulishaenda kwenye nyumba ya huzuni, kuna msiba, utakuta watu wanacheza mziki wa kufurahi. Si nyuso zao zimekunjamana, zina huzuni. Sasa wewe unapewa jina la huzuni. Futilia mbali hayo majina. Majina ya mababu. Tena kuna majina yaliyopinda ni majina ya mababu jamani. Yamepinda. Ni ya kilugha ya ndani. Na we mwenyewe unayelimiliki hilo jina hujui maana yake. Kumbe ndio limekufunga. Kumbe ndio linatesa wanao. Kumbe ndio linatesa ndoa. Lifutilia katika ulimwengu wa roho. Libaki kuwepo, lakini ulimwengu wa roho lisifanye kazi. Kwani huyu alipoitwa huzuni, alipolifuta ulimwengu wa roho, Mungu alimbariki. Tusome Amos 9:1, tutamalizia hapa. Amos 9 kuanzia 1.
Amosi 9:1 inasema, nalimuona Bwana akisimama karibu na madhabahu, akasema, nipige vichwa vya nguzo,
Piga vichwa vya nguzo. Anakupa amri kama tulivyosoma kule Kumbukumbu la Torati.
hata vizingiti vitikisike,
Tikisa vizingiti hivyo vya gereza vilivyotikisika enzi za wakina Paulo na Sila.
vivunjike vipande vipande juu ya kichwa cha kila mmoja wao. Nami nitamuua mtu wa mwisho wao kwa upanga.
Nami nitamuua mtu wa mwisho. Wewe vunja madhabahu ya kwenu, wewe bomoa hizo ngome, mimi nitaangamiza wale waliokuwa wanasimama kuiabudu, na zile roho zilizokuwa zimesimama pale zinaachilia laana juu yako, mimi nitazimaliza. Biblia inaniambia wana wa manabii wakaenda porini kukata miti. Walipofika porini, mtu mmoja wakati anakata mti, shoka likadondoka ndani ya maji. Akapiga ukungu, akasema, shoka langu ninafanyaje? Maana nimeliazima. Liko wapi shoka langu? Oh, mtumishi wa Mungu akasikia, akamwambia nini mwana wa Mungu? Akamwambia shoka langu limedondoka kwenye maji. Akamwambia liko wapi? Akasema limedondokea hapa. Mtumishi wa Mungu akachukua kijiti akakitupa pale pale, kikaanza kutafuta shoka, kikatafuta shoka ndani ya maji. Oh, kikatafuta shoka, kikaikuta ndani ya maji, shoka ikaelea, ikarudi kwa huyo mtu. Nataka nikwambie, shoka lako lililopotea leo linarudi. Roho Mtakatifu aitake. Roho Mtakatifu asake. Ni roho pawa cha unabii, kama ni kipawa cha kuona, kama ni kipawa cha injili, Roho Mtakatifu akisake leo. Haya, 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 haya. Nauona moto wa Bwana, nauona moto wa Bwana. Tusimame, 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 tusimame. Si tumekaa sana, si tumekaa sana. Unaweza, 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 hakuna jambo Gumu la kukushinda. Yesu, unaweza,
Unaweza, unaweza,
unaweza, unaweza,
unaweza,
unaweza,
unaweza. Hakuna jambo lililo la kukushinda.
gumu Hey,
Yesu.
hey, unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Yesu, unaweza,
Unaweza, unaweza,
unaweza, unaweza,
unaweza,
unaweza,
unaweza. Hakuna jambo lililo la kukushinda.
Yeah. Yeah.
Yesu.
Unaweza,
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 unaweza. Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda.
Hey.
Yesu. Unaweza,
Unaweza,
unaweza, hakuna jambo lililo gumu la kukushinda.
unaweza,
Bwana
unaweza,
wabariki, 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 hakuna
wabariki, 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 hakuna jambo
lililo gumu la kukushinda.
Nikeshakarabashanda, ninaachia laana zote zipigwe kwa moto, vifungo vyote viachie, kila roho zilizokuwa zinafuatilia maisha yako, zinafuatilia kizazi, ndoa, pigwa, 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 pigwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe matumbo ya wanawake, pigwa kwa moto. Jamani, watenda kazi mko wapi? Watenda kazi, watenda kazi. Nikosha karababa, naachilia moto wa Bwana, naachilia moto wa Bwana, naachilia moto, naachilia moto, kila roho, kila roho, kila vifungo, kila vifungo ya magano, pigwa, mauti, laana, mikosi, pigwa kwa jina la Yesu, nikuachie, naachilia moto wa Yesu kwenye hili tumbo. Ripos, hiyo mizimu ya mababu na madhabahu ya kwenu naikamata, naipiga. Moto, moto. Chukua mtoto, chukua mtoto. Pigwa, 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 pigwa. Hizo laana, haya mapepo, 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 mapepo mnayofuatilia, mapepo ya malipizi, mapepo ya malipizi, mapepo ya malipizi, mapepo ya malipizi, haya yanakuamuru, haya yanakuamuru, haya yanakuamuru. Toka, toka. Rabashaka. Toka na mwanangu, toka mfunguliwe, tolewa chini ya laana, tolewa chini ya laana, tolewa chini ya laana, kwa jina la Yesu. Bwana Mungu aliye hai, napinga maagano, hizo roho zinazofuatilia maisha yako, hizo roho zinazoleta upinzani, moto, moto, pigwa, pigwa, weka huru, Ikuachie mikataba na maagano, mikataba na maagano, ikuachie mikataba na maagano. Pepo nikukamata wewe roho, wewe roho, roho ukataliwa, roho ukataliwa, roho ukataliwa, roho ukataliwa, pigwa kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, achilia neema yako Bwana. Wewe ni Mungu mfalme.
Nifanye kama wewe Bwana.
Hiyo mizimu iliyo na maagano na wewe, hiyo miungu iliyo na mikataba nawe, leo nakamata upanga na kuchinja wewe miungu.
Bwana.
Pegwa uliyekamata miguu, pegwa uliyekamata miguu, toka na mwachie kuanzia saa hii. Roho Mtakatifu aingie ndani ya mwili huu, Roho Mtakatifu aingie ndani ya mwili huu, Roho Mtakatifu aingie ndani ya mwili huu. Pigwa, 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 pigwa! Hiyo mikataba, hiyo.
Unaangalia CGM4 Online TV, sisi ni Injili, Injili ni sisi. You are looking CGM4 Online TV, we are gospel, gospel is us.